Ukinitoa mimi, hamna binadamu yoyote anaweza kukata shingo yake kwa ajili ya kutoa mimba ulomkwama.
Ukweli humweka mtu huru. Jaribu kuwa muwazi kunielezea changamoto zako.
Bora ni enjoy. Ti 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 ti. Maisha mafupi ni simple. Yani nitesekeo, yani ni
Dawa hiyo alompa anasema kumbe ni sumu.
Mume wangu kwa damu ulionipa imebaki wiki moja tu afe, lakini kwa sasa amebadilika. Mume wangu ananijali, ananithamini, ananionyesha upendo wa hali ya juu. Sasa naomba dawa yenu jamani, muiwe ishie tu hapo jamani, mume wangu asife. Naomba ni msaada wenu. Bado mume wangu, mimi ni mkosefu mbele yako na mbele ya Mungu. Samani mume wangu, unakufa.
Kufa? Nilikunywa bia ili nisahau, kumbe nimezidisha mawazo. Kwa nini umezawala moyo wangu?
Nitakupa dawa ambayo itamuua ndani ya wiki 4.
Wiki 4?
Kama ingekuwa labda sumu ya kawaida na nini za hospitali na hivi, tungeenda Mloganzila. Mbona siku hizi hatuendi India tena? Lakini hizo ni dawa za kienyeji.
Kuna badiliko la kiumbo na badiliko la kikemikali. Badiliko la kiumbo linabadilika tu umbile, lakini linakuwa bado lipo hai. Lakini tulilofanya sisi ni badiliko la kikemikali, likifa limekufa.
Hivi unajua mke wangu ana thamani kiasi gani? Unajua mke wangu unampenda kiasi gani? Sasa unavuka mipaka sasa. Umeona namna nakuongea sasa, umeona nitukane sasa ndio? Na umtukane mke wangu mbele yangu.
Leo unakuja huku na mwanangu na mbegu unataka kusababisha mimi niachike. Mimi nina mwaka wangapi tangu nimeanza kuolewa mpaka na wazaa nyinyi mmefikia hapo. Mwaka karibu wa 100 huu. Mimi nikitaka kwenda Mtanange naenda na barua. Wewe una barua?
Mbona